Siku 10 za maombi, siku ya sita, somo linasema ufalme wako uje. Fungu elekezi ni Luka 17 mstari wa 21, nalo linasema ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Wokovu umeingia. Katika Luka 19 anajitolea kuingia katika nyumba ya Zakayo. Kisha Yesu anasema leo wokovu umefika nyumbani humo. Aya 9. Yesu anapoishi nyumbani mwako, mbingu yote iko hapo. Na kabla hujauingia ufalme wa Mungu, lazima ufalme wa Mungu uingie moyoni mwako. Katika Yohana 17 Yesu hakuomba kwamba wafuasi wake waondolewe kimwili kutoka ulimwengu, bali kwamba wasiwe wa ulimwengu. Yohana 17, 15 na 16. Lazima tuzoee kuishi hapa leo kama ambavyo tutaishi mbinguni. Ikiwa tunajikita kwa mambo ya ulimwengu, tutakuwa kama ulimwengu. Hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwapo. Mathayo 6 mstari wa 21. Lakini kama tukijikita kwa Mungu na kwenye ufalme wake, ufalme wake utakuwa ndani yetu na karibu nasi. Nyuso za wanaume na wanawake wanaozungumza na Mungu ambaye ulimwengu usioonekana ni halisi kwao, huonesha amani ya Mungu. Wanabeba pamoja nao angahewa la mbinguni kunjufu na la kupendeza. Medical Ministry kurasa wa 252. Kwenye safari moja ya kiuinjilisti nchini Cuba, watoto wengi pamoja na wazazi wao walikuja kusikiliza. Nilifahamu kutoka kwa mchungaji kwamba wageni hawa wote walikuja kwa sababu ya mwanamke mmoja. Nilimuuliza ni nini alichokisema ili kuwafanya waje. Akanijibu, sio kile nilichowaambia. Na kisha akatualika tumtembelee siku iliyofuata na kuangalia. Kwa hiyo tulienda. Alikuwa na nyumba ndogo sana, kama kibanda cha kutunzia vifaa. Hatukuwa na samani ndani isipokuwa vitanda viwili vya dabodeka, meza ndogo, viti viwili vidogo na jiko la kukambikia. Mapema mchana alitoka nje mbele ya nyumba yake na kisha wakaja takriban watoto 200. Aliwaketisha chini mavumbini na kumuonesha karatasi zilizosainiwa na wazazi wao. Kisha watoto walipanga mistari na akawagawia wale wote. Wakaketi chini na kula. Walipokuwa wanakula, alitueleza kwamba jirani zake wengi hawakuwa na ajira, lakini alikuwa amebarikiwa kuwa nayo. Mshahara wake usingetosha kununua vyakula vya aina mbalimbali, bali aliweza kununua mchele. Na kisha akasema, tumeitwa kuwa kama Yesu ili kuonesha jinsi ulivyo ufalme wa Mungu, kwa hiyo watu wanauhitaji. Tunapaswa kutumia mbinu ya Yesu kuwasilisha na kujenga urafiki. Ikiwa ninaishi kwa ajili yangu, ninakuwaje kama Yesu? Na ikiwa ninawapa tu watu mkate wa kimwili, unawezaje kuwasaidia? Kwa hiyo ninatumia ubwabwa ili kuwaonesha watoto upendo, kisha ninawapa pia mkate wa kiroho. Lakini watoto mara nyingi huhamishwa mawazo yao. Ili kuhakikisha kwamba watoto wanasikiliza, lazima waende nyumbani na kama uthibitisho kwamba walizingatia, wawaambie wazazi wao kisa au wimbo waliojifunza leo. Kwa njia hii ninawafikia pia wazazi wao. Sasa kwa sababu nimekuwa nikifanya hivi kwa muda, wote wananipenda, wananiamini na wako tayari kusikiliza. Punde tu watoto walipomaliza kula, alianza kuwafundisha kuhusu Yona na kisha aliwafundisha wimbo. Baada ya hapo walimkumbatia na kumshukuru. Niliwasikia wakisema, tunakupenda mama. Alikuwa na tabasamu kubwa usoni mwake, akasema, sio hivyo tu kwamba ninajaribu kuwaonesha ufalme wa Mungu, lakini pia wananibariki na kunijaza furaha pia. Furaha yangu kubwa ni kuwaona wakija kanisani na kuomba na kumjifunza Mungu. Lakini furaha yangu kuu zaidi itakuwa ni kuwaona mbinguni. Kwa hiyo ninataka wapate muonjo kidogo wa mbinguni sasa. Yesu anakuja hivi karibuni, lakini kwa wewe kuwa tayari kuingia ufalme wake pale atakapokuja, lazima uwe na ufalme wake ukiishi ndani yako sasa. Lazima uombe kila siku, Bwana, naomba uje na ufalme wako ndani ya moyo wangu leo. Mungu anakuita kuufanya ufalme wake kuwa halisi leo kwa njia ya maombi, usomaji wa neno la Mungu na huduma ya furaha. Ishi hapa kama utakavyo kuishi mbinguni. Iruhusu mbingu ikae ndani yako kwa mkono wa Mungu hapa, kama ambavyo watu wa imani walikuwa mikono yake hapo kale. Mungu anataka kuhamishia ufalme wake moyoni na nyumbani mwako leo na kila siku.
Anakutaka uzoee kuishi katika uwepo wake kama raia wa mbinguni. Kila siku ialike mbingu ndani ya moyo wako na kuruhusu upendo wake umwagike kwa wengine kupitia matendo yako. Mungu akubariki.